Wa dawa za kulevya hususan heroin umeendelea kuwa changamoto hasa kwa wanawake maeneo ya Pwani. Wengi waliozama katika tatizo hili wametengwa na hawana njia ya kujikwamua, sio kihali wala kimali. Kuna eneo moja la ususi jijini Mombasa ambalo limeondokea kuwa mkombozi kwao, na sasa wanawake wengi walioathirika na kutelekezwa hupata mafunzo na fursa mpya ya kujikwamua katika hali hiyo, kama alivyogundua Eunice Omollo.
Ulikonitoa ni mbali sana, na leo na maisha yangu pamoja na. Okay, he knew he was using me, but his words, it was like he was helping me. So rather than going out and struggle on the road and the streets with the cold, I rather be with the drug baron so he could use me when he want and he could give me heroin. So I stayed with that man for 5 years.
Okay, kama mimi hivi nilivyokuwa nikitumia mihadarati, nimekuja nikashika mimba nikiwa katika hali ya mihadarati. Na ule mtoto pia hata alipozaliwa pia yeye ile mihadarati ilikuwa ishamuingia. Kwa sababu saa zingine mimi kama nitakuwa sijavuta alafu nimnyonyeshe, hataki. Na nikivuta alafu nikimnyonyesha ananyonya vizuri, ama saa zile mimi sijavuta pia vile napiga pia anafanya hivyo, nikiumwa pia yeye anasikia anauma. Kwa hivyo ile heroin ukivuta ukiwa na ujamzito inaanza kumdhuru mtoto kuanzia kwa tumbo na mpaka pale kwa kumnyonyesha inamdhuru pia yeye.
Then the supply reduction, it is out of our hand. And this is the targeted area, and we are not maybe focusing on it. For us as a community, we are working on the demand reduction. And we've been having a lot of voices because heroin is not planted in Kenya, but it's available. It is easier today to buy heroin in the streets of Mombasa than to buy sugar from a supermarket.
They used to wait for us to reach out to them at their hotspot, which at times is hard. So that is why I came up with the idea of the beauty corner. So far we've seen a bigger uptake of services because they're not only coming there to beautify themselves, but as they come, we also encourage them to access clinical services. Once in a month, we have different gynecologists who are willing to come talk to them for free or even to screen them for free.
Siku nyingi tulikuwa tukikuja tunapata services zingine, lakini services za urembo ilikuwa hakuna. So ni kitu ambacho ni kipya kwa macho yangu. Kama mimi recover, nikitoka hapa nikiwa nimejirembesha, nikienda hata katika field kwa maskani yetu, nikifika wale wenzangu ambao ni waraibu, nikiwaelezea ukienda reach out kuna salon unaweza tengenezwa bure, so inawapatia motisha mtu kukuja kutengenezwa. Anaona kama yani anatamani pia yawe kama mimi. Wengi wanatamani venye huwa hawajui watafanyaje. So imesaidia kwa sababu mtu akisikia hivyo anakuja kwa urahisi. Kwa kutufanya pia sisi tujue hatujatengwa na jamii, ambapo tutaweza kujitokeza kwa wingi na pia itakuwa ni rahisi sisi kujiweza kujibadilisha. Maanake saizi mtu akiangalia kwenye kioo akijiona amebadilika, anakuwa anachukua naibu kutoka kule nje na kuanza kufanya tena yale mambo alikuwa akifanya. Kwenye street kuoga ni shida, kukula ni shida, kuvaa ni shida. So ungeweza kulinganisha saizi na venye nilikuwa wakati ule, kuna tofauti kubwa. Kwa sababu kama huyu ndio alikuwa pia wangu, ndio alikuwa akinifuata kule maeneo, yeye mwenyewe hata saizi akiniangalia, unaona anaweza shika kichwa changu. Lakini ilikuwa huwezi kushika hichi kichwa, hizi nywele haziangaliki.
Mimi nilivutiwa na waraibu kulingana na ukiangalia pale chini, kama si dadako basi ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu. Ukiangalia wale wanaokwenda kule chini wengi pia educator alikuwa ni wanaume. So nikajitolelea kuwa mimi mwanamke niweze kuwasaidia wale dada zetu kule chini wapate kuonekana kama wao ni wanawake kama vile sisi, kwa sababu wengi ukiangalia wako na watoto na wanaishi nao maeneo. Ukiangalia ni msichana mrembo amesoma, lakini yuko pale chini anadharaulika.
I'm a woman, and a woman is a very respectful person in the community. You are a mother, you are a daughter, you are that girl, you are that sister. You play a big role. So why should we die? Why should we waste our lives while we can recover?